Kwanza kabisa ni kushukuru hapo ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwako wewe ambao unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tunakufikishia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwanza nikutakie heri ya mwezi mpya. Naomba unijibu katika upande wa comments kwamba na wewe pia kama una wish na mimi niwe na mwezi bora kama wewe, lakini vile vile kama huja subscribe hakikisha unafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunazidi kuikuza familia ya G Media TZ. Na kama umesubscribe hakikisha unamwambia mwenzako na mwenzako amwambie mwenzie kwamba GM behind the MSC nimekuja kwa ajili ya kukusogezea taarifa nzito kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika meza yetu ya habari kila kukicha. Kama unaofahamu, siku zote kumekuwa na mjadala mkubwa sana ambao unahusisha bandari ya Bagamoyo, mjadala ambao umezua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, hasa watu wengi wakiwa wanapinga, lakini vile vile watu wengi wakiwa wanaunga mkono kuhusiana na kile ambacho kimetangazwa kwamba kitafanyika. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuzungumzia swala hilo, ambako Juni mwaka huu akizungumza na wafanyabiashara, Rais Samiasuluhu Hassan aliweka wazi kuwa serikali imeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote wa Bagamoyo ambao unajumuisha bandari na eneo maalum la uwekezaji. Aidha, katika kipindi cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa madarakani alikataa kuendeleza mradi huo ambao mkataba wake ulisainiwa wakati wa uongozi wa mtangulizi wake Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa maelekezo ya kwamba masharti yake hayakuwa rafiki na kwamba yangeliingiza taifa katika matatizo makubwa sana. Sasa swala hilo kama ambavyo unafahamu na kama ambavyo nimekuambia kwamba ni mjadala ambao unaoendelea sasa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM Bara ambaye anafahamika kama Philip Mangula amewataka Watanzania kuto kuhangaika na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu mitandaoni kuhusu ujenzi wa bandari ya Bagamoyo na kwamba wamwachie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yani Samiasuluhu Hassan afanye kazi yake ya kutekeleza mipango ya maendeleo. Amesema ya kwamba bandari ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambako amebainisha kuwa bandari hiyo haijapitishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, hivyo hakuna sababu ya kuwapotosha wananchi, badala yake waunge mkono utekelezaji wa miradi iliyoahidiwa. Mzee Mangula namnukuu katika kile ambacho amekizungumza ni kwamba nashangaa huu mjadala unatokea wapi kwa kuwa mradi huo haupo, hakuna haja ya watu kupotosha wananchi, amesema Mangula akizungumza na moja ya magazeti kutoka Tanzania na kueleza kwamba kilichoahidiwa ni ujenzi wa gati ya Bagamoyo na si bandari kama ambavyo imeelezwa. Hiyo ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Philip Mangula katika mazungumzo yake, na hii ni moja ya taarifa kubwa ambazo imetufikia siku ya leo kuhusiana na mzee huyo katika kile ambacho alikizungumza. Sasa ni kurudishi nyuma katika kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samiasuluhu Hassan kuhusiana na swala hili la bandari ya Bagamoyo, na kisha unipe maoni yako hapo chini ya kwamba wewe kwa upande wako unalionaje swala hili ama out.
Swala hilo. Masuala mengine ya TASAC tutakwenda kuyashughulikia, lakini tukizingatia usalama wa nchi pia. Kwa hiyo tutakwenda kuiangalia sheria yetu ya TASAC pamoja nanyi, tukizingatia mambo ambayo kwa nini sheria ile ilitungwa. Mambo ya pre-shipment ya magari, pre-inspection ya magari, swala hili tulikuwa tunalifanya. Magari yanakaguliwa huko, yanakuja yameshakaguliwa, yanafanywa ukaguzi wa pili hapa. Ni wafanyabiashara nyinyi ambao mlikuja kulipigia kelele miaka ile. Kwa nini inafanywa pre-inspection kule? Kwa nini yasije hapa? Serikali ikasikiliza, tumefanya pre-shipment na ni pre-inspection hapa. Sasa ni kelele nyingine, tutakaa tuangalie wapi sasa panapotuchoma, tupapunguze makali ili tuende vizuri. Kama nilivyosema, majadiliano ndio kila kitu. Lakini pia ujenzi wa terminal katika maeneo ya SGR na maeneo mengine, na lenyewe tutakaa kuliangalia. Mifuko ya ndani kama nilivyosema, Tutakuza uwezo wa benki zetu, lakini taasisi ndogo ndogo za kifedha ili ziweze kutoa mikopo. Swala la research and development muhimu mno, muhimu mno, pamoja na swala la ICT ni muhimu sana. Kama nilivyosema kila siku tunaingia kwenye tuko, sio tunaingia, tuko kwenye wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wimbi hili limeangukia Afrika. Nasi kama nchi moja ndani ya Afrika tunaitumia fursa hiyo, lakini ni muhimu tukaitumia vizuri zaidi, kwa sababu wimbi hili limekuja na maendeleo hayo ya teknolojia hayo. Kuna ma high tech viwanda, kuna nini, kuna mawasiliano, kuna nini. So ni vyema nasi tukajipanga kwa uwezo wetu, kwa kiwango chetu, tukatumia vizuri wimbi hili la mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini kwenye maeneo ya ICT vile tutakavyoweza kujipanga nalo. Kwa hiyo mambo ni mengi na nina hakika tutakuwa na presentation ya mwenyekiti, tutakabidhiwa serikali ili baadaye tujipange sisi nanyi, tukae na tuiangalie kwa vizuri. Lengo ni kufanya mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri, tukuze uchumi wetu, tujenge ustawi wa taifa letu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba mkutano huu umefunguliwa. Na sasa niko tayari kwenda kukaa kama mwenyekiti na niweze kuendesha mkutano. Kuna kikitu nimeletewa hapa, nilikuwa sikukitizama. Moja katika mambo ambayo niliyasema ni bandari ya Bagamoyo. Naomba niwape taarifa njema kwamba tumeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote ule wa Bagamoyo pamoja na Mchuchuma na Liganga. Nilishatoa maelekezo, nadhani serikali sekta husika zinaendelea na mazungumzo na wawekezaji wa Mchuchuma na Liganga kuona tatizo ni nini hasa. Serikali inaweza kujitoa mpaka wapi, mwekezaji ajitoe mpaka wapi, lakini ule mradi uende kufanya kazi. Na taarifa zilizoko duniani sasa ni kwamba chuma imepanda bei. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuharakisha na kufanya huo mradi. Bagamoyo nayo tunakwenda kuanza mazungumzo na ile taasisi ambayo ilikuja kwa mradi huo ili nao tuufungue tuende nao kwa faida ya taifa letu, lakini faida ya wawekezaji pia. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara. Kama ulivyoelekeza kwamba sasa ni mkutano wa majadiliano, hivyo ningeomba waandishi wenzangu wa habari wale ambao tunakwenda live, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais, nafikiri mkutano huu sasa ni wa ndani ili waweze kusitisha matangazo yao ili muweze kuendelea na kikao hichi. Waandishi wa habari wenzangu, naomba sasa tupishe mkutano huu ili uweze kuendelea. Narejesha kwako Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.